Na mchana kutwa mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno. Twapanda mapema na mchana kutwa mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Atupanda pamana mbegu kila siku, hatutapoona tabu na huzuni, na tutakaposhinda atatupokea. Tutashangilia wenye mavuno. Na tupanda kwa Bwana mbegu kila siku, hatutapoona tabu na huzuni, na tutakaposhinda atatupokea. Tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno, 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 tutashangilia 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 wenye mavuno. Najivunia Yesu wangu amenipa uwezo. Najivunia Yesu wangu amenipa uwezo. Najivunia Yesu mwenye kunipa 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 uwezo. Hey, yeah, yeah. Chini ya mbawa zake tufani japo kuna. Hey, yeah, yeah. Ni rafiki wa kweli ajuaye shida zangu. Hey, yeah, yeah. Najivunia Yesu mwenye kunipa uwezo. Hey, yeah, yeah. Ay, mama, hey. Oh, oh, oh. Hey, yeah, yeah. Najivunia Yesu wangu amenipa uwezo. Najivunia Yesu wangu amenipa uwezo. Wakati wa zamani sikutambua, kwa sababu nilikuwa gizani. Leo nina sababu ya kutambua, amenipa uwezo. Wakati wa zamani sikutambua, kwa sababu nilikuwa Gizani, leo nina sababu ya kutambua amenipa uwezo. Wakati wa zamani nilikuwa kwenye giza, Yesu akaniita kwa sauti ya upole, Yesu akanitoa kwenye giza. Amenipa uwezo, amenipa uwezo, amenipa uwezo, amenipa uwezo, amenipa uwezo, amenipa uwezo,
Oh yeah. Amenipa uwezo. Kaka, asante sana kwa kutualika, lakini tunafanya hii ya mwisho kabisa. Unaturuhusu? MC tumeruhusiwa na bwana harusi. Okay, nashukuru sana.
Unabisha?
Amekubali. Sasa wakati watu wengi hawajui sana kuhusiana na style ya akapela. Akapela maana yake ni uimbaji ambao unaimba hautumii chombo chochote. Huu ni uimbaji ambao ni watu wachache sana, kwa sababu sifa ya kuimba uimbaji lazima uwe na miili kama hii, kama unavyoona. Hauwezi kunenepa. Kwa hiyo wale wanataka kukata unene kidogo waje, tutafanyisha mazoezi mazuri kabisa. Lakini watu wengi hawajui vitu vingi sana kuhusiana na The Voice. The Voice licha kwamba ni kundi ambalo linamtukuza Mungu, lakini vile vile sababu inawezekana kuna watu ambao wako kwenye makampuni mbalimbali, si vibaya tukasema hili, vile vile tunafanya corporate function ambazo na corporate advertisement. Kwa mfano, watu wengi hawajui kuna tangazo moja tuliwahi kulifanya zamani kidogo la Epic Nation. Sema one day I say we'll have it our way. One day I say yeah, we'll be a brand new day. That's it. Najua mlikumbuka. Lakini tukawafanyia watu wa Bongo Star Search tangazo moja ambalo watu wengi sana walikuwa na wenyewe walisikia. Niko njiani tayari mitego. Niko njiani tayari mitego. Uimbae njia kitoto. Basi hawaamini, hawaamini. Hawaamini.
Sio nyinyi bwana, sio nyinyi.
Na tukafanya na watu wa TTCL, TTCL ya kufa. Nimesikia kuna watu wachache wanaangalia TV. Wengine wameokoka sana sijui. Lakini tukafanya tangazo lingine ambalo watu wengi sasa wanalifahamu, hawajui kama The Voice wamefanya nini, na kama ifuatavyo. Two, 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 two. Yeah, yeah, yeah. Aha. Yeah. Oh no. Yep, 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 yep. Yep, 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 yep. Two, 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 two. Asante sana.
Tumekusikia vizuri sana.
Unabisha?
Sibishi. Wapigeni makofi mengi jamani, The Voice.